Mara ya kwanza mimi nimekwenda Ikulu pale nilipokuwa chuo kikuu. Nilipokuwa chuo kikuu itakuwa mwaka gani? 73 au 74 hivi. Nilipokuwa kiongozi wa serikali ya wanafunzi pale Mlimani pale. Unaona? Maana mimi nilikuwa ndio boss wa university. Maana wakati University of Dar es Salaam ina campus tatu. Ina hii ya Mlimani, alafu ya Muhimbili, College of Medicine, na ya Morogoro College of Agriculture. Sio Mzumbe, College of Agriculture, ni tatu. Kwa hiyo hizi campus hizi tatu kila moja ilikuwa na serikali yake ya wanafunzi. Alafu tulikuwa na serikali ya federal. Sasa hizi campus tatu hizi kila moja ilikuwa na kiongozi wake ni vice president. Alafu tulikuwa na president sasa ndio wa DUSO wenyewe, Dar es Salaam University Students Organization. Ilikuwa ni ya shirikisho. Sasa wakati ule tulikwenda kwa mazingira sio ya kuchekesha ama vipi. Wakati ule Umoja wa Vijana walikuwa wametoa mwongozo wa mavazi yenye heshima na yasiyokuwa na heshima. Dress directive naitwa. Wakatoa na picha zile. Sasa zile picha zimesambazwa kila mahali, tukaletoa na pale chuo kikuu pale. Kwa hiyo sisi Youth League tukabandika ile. Tukabandika pale kwenye huo literature, maana kitu mimi nilikuwa makamu wa rais na kiongozi wa serikali ya wanafunzi pale Mlimani, lakini pia nilikuwa mjumbe wa kamati kuu ya Umoja wa Vijana pale. Maana wakati ule Umoja wa Vijana pale ilikuwa ni University District. Yaani ile Umoja wa Vijana pale chuo kikuu ilikuwa ina hadhi ya wilaya. Ili iwe na mawasiliano ya moja kwa moja na makao makuu ya Umoja wa Vijana. Hatukuwa na hadhi kama tawi ili upitie wilaya ya Kinondoni au wala mkoa wa Dar es Salaam, hapana. Umoja wa Vijana University pale ilikuwa ni hivyo hivyo tawi la TANU pale Umoja wa Chuo Kikuu lilikuwa ni, na in fact ofisi zenyewe ni zile ambavyo hivi sasa pale chuo kikuu kuna benki. Pale ndio ilikuwa ofisi ya chama ile. Kulikuwa pale na ofisi ya chama cha TANU na ofisi ya TANU Youth League. Sasa tukaletewa yale mabango pale tukayabandika. Tulipobandika kuna mtu mmoja akaandika upuuzi wa Rashidi Kawawa. Sasa unajua tena maneno yale yakamfikia mwalimu. Siku moja alikuja pale Mlimani, nadhani nakumbuka ilikuwa Disemba hivi, alikuja pale Mlimani. Alafu alipoondoka, maana alikuwa mwalimu alikuwa na zile university teachings. Alikuwa anakuja anatoa lectures pale tunajadili. Alafu akaagiza kwamba viongozi, anataka viongozi wa umoja wa vijana na viongozi wa serikali ya wanafunzi twende Ikulu. Basi kwa hiyo sisi tukawa excited. Tukawa excited. Wakati huo Vice Chancellor alikuwa Pius Msekwa, Mzee Msekwa. Akatuletea cha utaratibu, tukaenda pale. Ilikuwa mkutano mgumu, alikuwa anafoka kweli yule mzee. Akawa anatufokea, anasema nyinyi kwanza anasema kama mna matatizo yote leo niambieni hapa. Kama mna shida yoyote leo niambieni. Kwa sababu sitaki maneno yenu ya kijinga kijinga hii pale. Kamba mimi sikilize nyinyi, mimi ni wanafunzi wa chuo kikuu si watoto wadogo. Watoto wadogo wa shule ya msingi. Nyinyi wanafunzi wa chuo kikuu ni watu wazima. Mimi I just take you as grown ups. Sasa mambo mengine ya kitoto haya mnayofanya pale siyapendi. Hamwezi kwenda kuandika pale upuuzi wa Kawawa. Yaani nyinyi kweli kabisa mmefikia level hiyo ya kuandika matusi. Akasema mimi sijali kama mnapita barabarani, akatumia neno picketing kwa Kiingereza, kama mna mabango barabarani, mna shida zenu semeni tu. Lakini kuandika matusi watu wazima.
Ili silikubali. Basi alikuwa mkali kweli. Sasa baada ya pale akasema haya semeni sasa. Lakini tunaona ile mood yake ile. Wengi tukanywea. Lakini of course mimi nilisema kama kiongozi wa serikali ya wanafunzi, tukamweleza shida zinazotukabili wa wanafunzi pale ambazo tunahitaji. Lakini pia pointi aliyosema, alisema hivi, haya masuala ya mavazi haya, anasema kama na nyinyi wengine Youth League mpo hapa, kama kuna mtu kavuruga hii habari yenu ni mie. Kwa sababu alikwenda kwenye mkutano wa vijana Tanga kule. Tanga pale walimtaka atoe tamko kuunga mkono hizo dress directive. Akatoa kina, maana akatoa na champion hiki na mzee Nnauye wako makao makuu ya vijana hapo. Wazee Nnauye Youth League wakati wakali kweli. Na mzee Kawawa ndo amelisimamia. Basi akasema mimi ndio nimevuruga ile, kwa sababu Tanga pale mkaniomba na mimi nitamke kuhusu mavazi. Jibu langu likawa umoja wa vijana una shughuli za maana zaidi ya kufanya kuliko hili. Nikaondoka. Nasema lakini pointi kubwa ninayowaambieni, mavazi yanapita, hizi ni fashion zinapita. Hamwezi leo mkaanza kutunga. Alafu anasema kwanza hapa walitaka kuleta, walileta cabinet hapa, wanataka sheria itungwe. Mimi ndio nikaikataa mapendekezo haya. Sasa nimeyakataa, nikamwambia hivi, la kwanza fashion hapa inapita, yani mavazi haya yanapita, ni fashion inayopita. Mkaanza kuyatungia sheria mtapata nayo tabu. Sasa wanangu hapa wanataniana hapa, baba huyu akitaka kuvaa suruali yake mpaka alale kitandani kwa sababu yani inabana. Na mimi siwezi kuambia angalieni, anasema wakati wao. Sema kwanza fashion inapita. Alafu hamwezi kutunga. Sasa nikawaambia nyinyi wanataka kutunga sheria. Sema okay, sasa suruali isiyobana. Sasa kipimo ni nini? Wako wengine wanasema chupa ya bia, wengine wanasema chupa ya Fanta. Nikamwambia basi. Sasa hamwezi mkawa na sheria ambayo haina vipimo. Alafu nguo fupi kutokea wapi? Umbali gani kutoka kwenye magoti? Nasema ifike mwenye magoti, wengine. Sasa basi nikaona tu na sheria yenyewe inayotaka kupendekezwa ni ya ovyo ovyo hivi. Nikaikataa. Kwa hiyo nasema lakini anasema hivi, mavazi yasiyokuwa na heshima, mtoto pale nyumbani kwao hatoki nyumbani, wazazi watamwambia ulivyovaa sio. Basi. Kwa hiyo inaonekana lilimsumbua sana lile la yule mmoja pale kwenye World Literature aliandika upuuzi wa nani. Wakawawa. Basi baada ya pale mwalimu akasema, tukaeleza mashida zetu, akasema basi twendeni. Kwa hiyo tukaja sasa huku nyuma huko. Kutoka tumefanyia hapa ilikuwa ndio banquet hall ile. Maana ilikuwa ndio ukumbi nini kale kale. Pale mnafanya dinner, reception za wakubwa wakija. Baadaye mimi ndo nikaamua kujenga ule ukumbi. Ule mkubwa nilipokuja kuwa rais sasa. Basi kwa hiyo tukaenda kule nyuma kule, korido ya nyuma huko. Basi akakaa kwenye kiti kwa karanga, soda ziko pale, bia zipo. Wengine wanasema mwalimu, kunyweni bia nyinyi, wengine mnajifanya hamnywi bia, kunyweni tu. Wanaokunywa bia wamekunywa. Lakini pale we had a very lively conversation. Sasa alibadilika kabisa, yule aliyekuwa kule amekasirika, amekunja uso, alipokuja hapa mood tofauti kabisa, very friendly. Rafiki, tulikuwa na discussion ndefu sana juu ya masuala ya kujenga ujamaa bila ya wajamaa, na sisi wakati huo ndo tuna Youth League msimamo mkali ambao utashinda, utajengaje ujamaa na wajamaa hawapo? Na mjadala ule na mwalimu pale siku ile, ndipo pale alipoamua kwamba baadhi yetu tutakapomaliza university tupelekwe chama cha tano. Kwa tulipomaliza baada ya pale, maana nilikuwa third year wakati nadhani nilikuwa namalizia. Tulipomaliza baada ya pale tukaambiwa wewe msiombe kazi, mshapata. Ndio. Kwa hiyo ndio tukachukuliwa kupelekwa tano. So that's how. Kwa hiyo that was my first time. My first time nikaliona tu jengo kubwa.
Lakini hatukulitembea sana.
Yule mwanafunzi alijulikana?
Utajua wapi wale wanaandika kuna nini tu, si wanaandika tu. Maana pale university pale kuna ile war literature. Bango tulilibandika pale tu, mtu mmoja kaenda kaandika upuuzi wakawa basi. Ikawa nongwa nakwambia. Lakini baada ya pale tukachukua hatua kwa muda mpaka tumemaliza uongozi pale, kwa hakuna war literature pale, ikasimama pale. Kwa sababu wale walikuwa waandishi wale wa zile feature writer articles walikuwa wanafahamika. Wachoraji walikuwa wanafahamika. Siwataji majina. Sasa hivi wamekuwa watu wakubwa tu.
Si ndio historia mheshimiwa, tutajie.
Lakini nikikutana nao naambia wewe wewe. Tena wengi wale walikuwa watu wa kitivo cha sheria hapa. Mmoja alishawahi kuwa jaji, mpaka jaji wa rufaa hapa, ndio alikuwa ndo mchoraji wa picha zile. Sasa basi nabakia kuwa asilia tu kama ulikuwa hodari kweli, hivi bado unachora? Sawa, acha maneno hayo. Ilikuwa utoto ule.